Karibu katika makala Fahari ya Asili. Katika makala ya leo tunaangazia ugonjwa wa chirwa na utamaduni unaozingira ugonjwa huu, na tumefunga safari hadi eneo la Kinarini, kaunti ya Kwale, ambapo tumekutana na mzee Mwakusema na ni mtaalam kuhusiana na magonjwa haya, na ataweza kutufafanulia kwa kina na utamaduni mzima unaozingira ugonjwa wa chirwa. Naitwa Mimo Mohamed na hii ni Fahari ya Asili.
Salamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Mwakusema Hamisi Mwakweli, ni mkaaji wa Kinarini. Mimi masuala yangu nayoyaendeleza ni tiba asili. Hizi ndio huwa naziendeleza na kuna nyingi, lakini nategemea kile kipindi cha leo ni nini inaendelea.
Kwa hiyo katika kipindi cha leo tutazungumzia kwa upana kuhusiana na chirwa, kwa sababu watu wengi wamesikia kuhusu chirwa lakini hawana elimu ya kina kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa hiyo kwa kuanzia, naomba utuelezee chirwa ni nini? Mtu akisikia chirwa ni kitu gani?
Okay. Mimi ufahamu wangu kutoka hiyo miaka nilipoanza hii tiba yangu mpaka leo, chirwa si ati unayokota njiani. Chirwa ni kitu ambacho unakifanya wewe mwenyewe. Kwa sababu ya chirwa inatokana na pengine baba mama ni mjamzito, ukashindwa na kuvumilia, kisha toka nje, mtoto akizaliwa, haya, mtoto lazima awe na hayo maradhi. Na mara nyingi kuna wale watu ambao hawaelewi, humpeleka mtoto hospitali na usingizia ana pashakoo, lakini ile pashakoo huenda hata wakadunda wakarudi. Kama kwangu, kwa mtu mwingine anaelewa, na akifika ni kazi kidogo sana. Muda kidogo unampatia, kuna kijivuo.
Kabla ya huko, chirwa mpaka ujue kwamba huyu mtu ana chirwa, huwa umeona dalili gani?
Chirwa kumwona yule mtoto vyenye yuko, huwa unamwangalia macho. Ukimwangalia macho alafu unamwangalia huu uso. Mtoto akiwa na chirwa uso hukomaa sana, hukauka ukawa kama wa mtu mzee. Unaona, ndio huwa unamwona. Alafu hilo ni la kwanza. Pili, chirwa unaweza muona mtoto haya akikaa anachukua hii miguu. Ikiwa mwenye kusababisha chirwa ni baba, anachukua mguu wa kulia anaweka kushoto, ndio anasema, namwambia mama, basi baba alifanya hivi. Akiwa ni mama ndiye alitoka nje, anachukua mguu wa kushoto anaweka wa kulia, ndio kwa
anaupakata kwa
Hasa ndio anasema. Kwa hivyo huna haja pengine ufanye uchunguzi wa ndani sana hapo. Ikifikia hapo ni wewe ujue huu mwanangu sina haja ya kumpeleka hospitali. Na wengine pia huenda akafungwa sijui ngata ya laika wala nini, lakini chirwa ikabaki pale pale.
Kwa hiyo mbali na uso kukomaa, kupakata miguu, ishara nyingine, kunazo ishara nyingine zinazoonyesha huyu mtoto ana chirwa.
Sasa hiyo pia kuna hiyo, alafu kuna chirwa mtoto anaweza kukaa akikaa hapa na pale huwa anakunya ovyo ovyo. Hiyo nayo ni chirwa ambayo inatokana pia baba kutoka kwake alitoka kuchukua kwenda pengine wake ni watano, wake ni wanne. Sasa ile kutoka aende kwa hizo nyumba zote usiku moja, hiyo pia nayo inadhuru. Inadhuru. Sasa hiyo ina kielelezo kwamba hapo ndani kuna kitu, yani chirwa imeenda mpaka ika.
Tushajua dalili za chirwa. Sasa tuelezee kwa upana Yaani mtu anafanya nini mpaka kuleta chirwa kwa mtoto? Mambo yapi yanasababisha chirwa kwa mtoto? Vitendo gani vinasababisha chirwa?
Vitendo ni uzembe. Chirwa inaletwa na uzembe. Nafikiri huko nyuma nimesema chirwa inasababishwa na baba na mama, hao watu wawili kwa papara zao. Kwa mfano haya, mama baba hayuko, yuko mbali kidogo, mama anaweza toka, lakini after hapo baadaye urudi tena, ikarudi mtoto akizaliwa akasema
ukitoka nje ya ndoa.
Ehe. Haya, mtoto ashazaliwa tayari, lakini mama ameshindwa na kuvumilia. Haya, baba akija mwanzo akimshika mkono, yani akimwona babake, yule mtoto lazima aanze homa. Na hiyo inatokana kwa mama na kwa baba, hizo sehemu mbili.
Wote wawili wakitoka nje ya ndoa, mtoto anapata chirwa.
Anapata chirwa tena sana. Ndio ukaona akipelekwa kule huwa anapawa uji, lakini hata akipawa uji baadaye inafura ile tumbo, lakini mwili hauji. Lakini akiletwa kama hapa kwangu, namfanya kitu kidogo, alafu anakuwa mzima.
Kwa hiyo hizi chirwa huwa ziko aina ngapi?
Chirwa ni kama aina tatu kama vile nimesema. Kuna chirwa ya baba ni moja, lakini ule umoja wake ni kusema si ni kwa mama na kwa baba.
Ndio.
Wote wanasababisha chirwa kwa sababu kwa uzembe wao kuenda na kurudi. Lakini sasa ukiangalia kuna ile chirwa ya mtoto akikaa hakai,
anakaa na huku kwenye kiuno,
anakaa na mgongo. Unaona ile nayo ni chirwa. Yaitwa chirwa ya Nyerere ile, kwa sababu akikaa kinya mavi anatoka huku mbele na huku nyuma ile. Na hii nyingine ya kubandika miguu, unaona.
miguu, Na hiyo aina ya tatu?
Aina ya tatu ndio pale nikasema baba anaweza kufanya uzembe akiwa kuna bibi watatu akawapitia wote. Sasa ile ni chirwa ambayo ile imechanganya kidogo hapo ndani kwa sababu amepita watoto wake kwa njia nyingine ambayo unaweza sema pia ni kuchanganya kama vyombo, mikeka nini. Kwa hivyo chirwa ni aina hizo tatu, lakini tiba yao inafatana.
Kwa hiyo hii chirwa tumemzungumzia sana mtoto. Kunao uwezekano kwa mtu mzima kuipata chirwa? Mtu mzima kama sisi.
Mtu mzima ukimwona basi ile si chirwa. Yale ni mambo mengine.
Kwa hiyo sasa tushajua mtoto ana chirwa. Tunafanyaje kumuokoa ama kumtibu? Utaratibu wa tiba ni upi?
Kuna wale wazembe ambao wanajua mimi nalifanya hili lakini mtoto wangu lazima atakuwa hali mbaya. Unaona, unapata ule mti ule mkandikandi, kuna vanda na vuo. Unaona hii miti ya vanda, vanda ni mkandikandi, vuo kile chiza ni tofauti ile miti yake. Unaona, lakini unachukua ule mkandikandi na lile komba unachanganya, unampa mtoto na anakuwa smart.
Anakuwa anakunywa au anapakwa?
Unaweka kwa mafuta alafu anapaka, lakini kwa saidi hii kurudi chini, si juu.
Haupaki kwenye kichwa.
Au ukimpaka kwenye kichwa ile beseni ndogo ni Kinafura sana.
kinakuwaje? Kichwa kinakuwa kikubwa.
Ukimpaka kichwa kinakuwa yani kinakuwa vibaya.
Kwa hiyo sasa kuanzia siku uliompa hilo tiba, hiyo dawa, inachukua muda gani kupona?
Kupona kwa chirwa ni kazi kidogo sana. Yaani ni muda mchache.
Kama siku ngapi?
Chirwa hata mwezi amalizi.
Anakuwa sharudi.
Yaani utamwona huu uso ni kama alizaliwa jana.
Wakati mtoto amepewa dawa ya chirwa, kunayo masharti wale wazazi wanafaa kuyazingatia ili ile dawa ifanye kazi, ama wanaweza tumia tu kivyovyote wanavyotaka wao?
Wakati mtoto ashapatikana na chirwa, mwanzo ni kupatikane kakuku keusi, kuku mweusi mke akipatikana yeye, kunafanywa yale maneno yakifanywa, akimaliza yule mtoto huwa anatolewa nje.
Kutolewa nje ni kufanya nini?
Ehe, kutolewa nje unasema hivi, unashika ule mti, haya huu makunyinyiha, hana baba yake mmoja, hana mama mmoja, unaona? Mtoto ni aridi, mtoto ni jiwa, unaona bwana. Haya, mtoto hana lolote tena. Mara nyingi wale ambao wanashikwa ni wale ambao hawajapata tiba kutoka huo muda.
Lakini je, kama wazazi wao wenyewe wanajua tabia zao ni za kutoka toka nje ya ndoa, kunayo namna wanaweza pata tiba mapema kuzuia watoto wao kupata chirwa?
Aha. Unapata ule mti unautengeneza, ukimaliza wewe mwanzo, si unatoka kwenye njaro zako, ukirudi haya unafanya vitu vyako na hakuna shida. Ile dawa tu mradhi baba ametoka, ameenda kuchukua ile dawa, ndio yale maagizo ambayo nishakuelezea kwamba ni mtoto hana hivi hivi na hivi, unaona bwana. Sasa akija hakuna shida.
Chirwa haikuji tena.
Hakuna, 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 hakuna hiyo. Lakini akiwa bado hajaenda hajafanya mambo, si unaona.
Na hii chirwa kuna uwezekano inaweza sababisha kifo kwa mtoto?
Anakufa sana.
Ushaishuhudia?
Sana sana. Ukichelewa sana mtoto anakufa vibaya. Kwa sababu yani yeye mwanzo chirwa itaenda dakika mwisho, mtoto yule kula kwake pia kutakuwa na shida. Hali hana appetite ya kula. Yani ni mtoto ambaye anakaa hata kama vile unaona unavyoona kitoto cha paka.
Anakuwa amekonda.
Hata akilia vile paka. Yeah, unaona.
Sauti haitoki.
Unaona. Huwa inasababishwa ni hiyo. Mara nyingi zile kitu zinamwahi mtoto wakati hazijafanyika. Lakini hata wewe uko Malindi, bibi yako yuko Kwale na alijifungua juzi. Unaona, unafanya hivyo vitu, unakuja. Ukija hakuna shida.
Kwa hiyo mtoto akipata chirwa mara moja, akishatibiwa hakuna vile itarudi.
Basi, hakuna, hakuna. Sina kwambia huwa anatolewa nje. Anatolewa nje mtoto yule hana baba moja, hana mama mmoja. Hayo maagizo, hayo makokoteri ni hayo. Unaona, sasa mtoto yule anakuwa kama mnyama pori. Na hivyo pia, si unaona, wacha binadamu, hata kuhusu mfugo. Una mfugo pia nao waweza toka nje ukalala nje na mwanamke, ukifika zile mbuzi zenye mimba zote zikatoa. Sababu kubwa inayofanya mpaka ziwe hivyo ni wewe. Sasa ule mfugo wanaotoa, wale watoto nao pia yani unafanya vile. Hata useme kwamba mimi mifugo yangu imerogwa, mchawi ni wewe.
Lakini hapo kwa chirwa, wajua sasa tunaishi kwenye dunia ambayo watu wanapenda sana mambo ya shirki. Kunao uwezekano kwamba ukadhani mtoto ana chirwa, kumbe hiyo chirwa yani imefanyiwa kwa njia za uchawi, amefanya kurogwa, kurogezewa, yani haiwezekani chirwa kurogewa.
Kutoka nizaliwe sijaipata hiyo. Sijaipata chirwa ya kurogwa. Chirwa ni nyinyi watu wawili ndio mnaosababisha.
Mume na mke.
Lakini hakuna chirwa hati ya matendeo.
Na kwa mfano sasa tunaishi nyumba moja kama hapa. Mimi na mume wangu tuko waaminifu, lakini mwenzetu jirani tunayeishi naye kwenye nyumba hiyo hiyo, yeye sio mwaminifu, inaweza ikamwathiri mtoto wetu?
Hata kidogo. Hata kidogo.
Ni wazazi wa damu.
Za wazazi nyinyi wawili, baba na mama. Mukitoka nje, huko ashaharibika. Labda wewe unatoka, lakini unajua umefanya nini. Hapo sawa. Lakini ujitokee tu ovyo, basi utapata picha mbaya. Utapata picha mbaya, utapata watoto hawako sawa sana. Mzee huyo huyo akitoka kwenda nje, anajua mimi nyumbani kuna mtoto alizaliwa. Sasa ni awe makini na awe chali ya kutumia akili mapema. Akienda kule, kabla afike nyumbani, ndio ni apate hivyo vitu. Awapata kijivanda kule.
Kama hana hicho kijivwanda atafanya nini kumlinda mtoto?
Sasa hatamlinda mtoto.
Je, akisema anaenda kuoga kwanza ndo ashike mtoto?
Hata akioga na Jiki. Hata akioga na Jiki. Muongo.
Bado mtoto atapata chirwa.
Mtoto atapata shida.
Je, ni mtoto wa umri gani ambaye hawezi kupata chirwa na ni umri gani ambaye ni rahisi kupata chirwa?
Mtoto wa chirwa, unaona, wakati mtoto akiwa bado ananyonya, ndio huwa anashikwa na chirwa sana.
Okay.
Kwanza ile ya mwenzake tumboni mpaka ile ya nje.
Na umri gani ndo hashikwi na chirwa?
Yaani akimaliza kama akiatishwa, mtoto yule akiatishwa huwa hana shida. Lakini ananyonya, ashikwa na chirwa yeye hata akienda wapi.
Kama mama amepata ujauzito na ana mtoto mchanga, inaweza kuletea chirwa huyu mtoto wake mchanga?
Sasa ile si ati pengine ni ya kutoka nje. Ni hawa watoto wenyewe. Ni wewe baba ukijua, yaitwa, yani ashakaliwa na mwenzake, lakini hiyo chirwa. Bibi anasema, mimi huenda nasikia hali hali, lakini kila nasikia kutapika.
ya mimba,
Huenda humu ndani mkawa na kitu, uchunguzi ukifanywa ukipatikana, haya, kuna pande la kumshikilia mtoto.
Anavaa mama?
Anavaa mtoto.
Oh. Okay.
Anavaa mtoto. Hakuna shida, anakaa na atazaa vizuri sana.
Sawa sawa.
Mtoto ni mdogo na mamake amepata ajali ya kitandani tena hapo hapo Ehe.
akapata ujauzito.
Sasa ni upate pande ili ukiacha hivyo hivyo yule mtoto ambaye yuko nje tayari atakaliwa, kutembea hatatembea. Unaona? Atakuwa wa maemae, kulia tu hovyo.
Atakuwa anaumwaumwa.
Yani jibu, hata yule mwenzake anaenda dukani, yeye huwa hapa analia. Na kulia kwake ni lazima muone imani, kwa sababu hiyo hali vile yuko. Unaona? Sasa ile leo ende akapatiwe pande avae.
Avae huyu mtoto
mchanga. Huyo mtoto. Sasa akivaa tu basi, yule mwingine atakuja yuko sawa, na huyu naye pia atakuwa yuko sawa.
Hakutakuwa na chirwa.
Lakini ukiacha hivyo, huyu kutembea, huenda mara nyingi sana hata yule ambaye wa tumboni azaliwe hata haja amshike mkono huyu. Ndio inaleta madhara na hapo. Lakini akipata pande kisha mfunga, oh, kama mtoto anadunda bwana.
Na kwa sasa ambapo mambo yamebadilika, watu wanaangalia sana tiba za kisasa za hospitali. Je, bado kuna watu ambao wanakutafuta kwa ajili ya kuwapa tiba ya chirwa kwa watoto?
Watu ni wengi sana. Watu ni wengi. So unaona ule mtu umeisha. Majani. Unaona bwana. Kwa hivyo watu wengi sana wa ambao wanaenda hospitali wanaenda, na hao ambao wamebaki kule kule, tuko nao, twashukuru. Kwa hivyo tiba bado Inapamba moto.
Matibabu ya tiba ya chirwa gharama yake ni kama kiasi gani cha fedha?
Chirwa haizidi, japokuwa ni tiba za watu wengi, kwa sababu ile ni wewe mwenyewe ndio huwa unaifanya. Sasa unaweza mchaji mtu, lakini mimi vile ninavyojua ile chirwa ni shilingi tu 300. Chirwa hii shilingi 300 namtengenezea mtu. Basi sina kwambia mwezi hauishi, utaenda ukamwone mtoto ambaye alikuwa kwa amekaa hatembei, anatembea. Kule kulialia, yani hata mama anashindwa na kufanya kazi kwa sababu ya huo mtoto, shida zake zinaachika mapema sana. Na mti huu unaitwa mkandikandi.
Mkandikandi.
Huu mti unafanya kazi nzuri sana wakati mtoto yuko na shida ya chirwa, basi ukichukua haya majani yake alafu ukiyachanganya ukiweka na mafuta ya nazi, mtoto akipakwa anapakwa kuanzia shingo kurudi chini. Usimpake kichwa, ukimpaka kichwa kinafura kama beseni. Na huu mti nilipozaliwa niliuona, alafu nami nikauhitaji, nikaanza kuutumia kutoka 70.
Unachukua kama kiasi gani majani? Ama ya kuhesabu tu?
Haya majani Unayadondoa tu hivi, wala hata unaweza kata hivi.
Oh, kidogo tu.
Na mambo yakawa nywe sana. Kuna huu alafu kuna ule mwingine. Huu mti, hii ni mboga mwanzo.
Oh, ni mboga pia.
Unaweza pika ukala.
Oh.
Huu mti huu ni komba, mti ambao unaitwa komba. Unapikwa huu, lakini ni dawa ya chirwa vizuri sana. Mtoto unamfanyia mambo, mtoto yule ananenepa sana, anakuwa kibonge. Hata ikiwa wiki jana alienda tu, wiki juzi alienda hospitali na akapimwa hana kilo. After ukitoka hapo kuendelea na hizo tiba, utampata mtoto ana kilo zaidi. Na hii si dawa ambayo naweza itumia kwa mtu amekuja kutaka tiba. Hata mimi nami ni mzazi na watoto, na hao wanangu pia nao napitia kwa hii dawa.
Oh.
Kwa hivyo ni dawa nzuri sana bwana.
Tumefika tamati ya kipindi cha leo ndani ya Fahari ya Asili ambapo tumeweza kufafanua kuhusiana na ugonjwa wa chirwa. Ni matumaini yangu umeweza kuelimika kwa kina. Usisahau tena kusubscribe katika YouTube channel ya Radio Kaya tuweze kukufahamisha masuala mbalimbali kuhusiana na utamaduni ndani ya Fahari ya Asili. Naitwa Mimo Mohamed, hii ni Fahari ya Asili.
Melody made it.